Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapinduzi Media popote ulipo, karibu tena tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. Mwanaharakati Mdude Nyagali kupitia akaunti yake ya Twitter ameposti video ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakati akitoa hotuba yake na kutangaza siku ya maandamano tarehe 25 ya mwezi wa kwanza. Na katika hiki ambacho amekiandika hapa mwanaharakati Mdude Chadema na mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameposti hii video ambapo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alikuwa anasema najutia kumwamini Rais Samia. Yeye Mdude ameandika kwamba binafsi nilipinga tangu siku ya kwanza kwamba huyu mama ni tapeli na alitaka kututumia kupata misaada na mikopo. Baadhi hawakunielewa wakanibeza, na kushukuru mwenyekiti wangu, akamtagi hapa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa kulitambua hili. Sasa mapambano yaendelee, wachana na majuto, vijana wako tuko tayari. Kwamba aachane na majuto, vijana wake wako tayari. Nimepitia hapa maoni kwa Watanzania wengi sana ambao wametoa maoni yao hapa, watu wakimjibu Mdude kwa hiki ambacho ameandika. Huyu wa kwanza anasema kwamba ondoeni Mbowe ndio kirusi kikuu, ila kwa sababu ya njaa zenu mnaogopa kumwadhibu kwa makosa yake. Mwingine hapa anasema hamkuwa na uhuru wowote ndani ya nchi hii kwa kufanya chochote tena, wengine mlikimbiana, lakini kwa busara za Rais Samia mnafanya siasa zenu kwa amani, alafu mnaleta mdomo. Mwingine hapa anasema sheria za Marekani, ili upate mikopo yao lazima uruhusu demokrasi nchini mwako. Magufuli hakupewa mikopo sababu aliminya demokrasia. Ni muda wa Mbowe kukijenga chama kiwe imara, maana fursa ipo kubwa, lakini pia inafaa apatikane mwenyekiti mwenye maamuzi magumu kisabato sabato itakuwa ngumu kupenya. Mwingine hapa anasema Mbowe alikuwa na mtaji mkubwa sana wa kumobilize wananchi mara alipo toka gerezani, lakini yeye akakimbilia kunywa chai Ikulu na Bumunda. Mwingine hapa anasema nilisema Chadema kwenye maridhiano na sisi mlikuwa fisi kumfuata mtembea kwa miguu akiamini atadondosha mkono au okote. Mwingine hapa anasema tamaa ya vijisenti ili kuponza ukajisahau na kuwasaliti wenzio, kila siku uko mgogoni kwa maslahi yako binafsi, chama umekiharibu, umeweka mpasuko. Mwingine hapa anasema tofauti na Magufuli alikuwa na rangi moja tu, what you see is what you get. Mwingine hapa anasema mwanamke sio wa kumwamini hata siku moja. Niliache kwako Mtanzania utuachie maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika hapa bwana Mdude na maoni ambayo Watanzania wameyaweka hapa kwenye posti hii ya Mdude Nyagali akitoa maoni yake baada ya kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ya kwamba anajuta kumwamini Rais Samia. Hii ni Mapinduzi Media.